Mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asili yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako. Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya kila mtu asili, kila mtu asili yako,
Siri yako.
Kila mtu yeye.
Siri yako.
Tulia nini? Nyamaza kimya. Nyamaza. Nitakuzibua wewe. Kwa hiyo kumbe kaja hospitali. Kasema anataka muone rafiki yake, afu kamtorosha.
Chozi. Mimi ni nani?
Wewe mjomba wangu.
Mimi ni nani?
Mjomba.
Nilikwambia mara ngapi juu ya urafiki wako na hawa wanafiki wenzio? Kwa hiyo wewe mimi unisikii, si ndio?
Mjomba.
Si unauliza wewe? Mjomba sana kuuliza.
Ndio kaka. Mjomba.
Mjomba, swala la niachie mimi.
Sawa mjomba.
Niachie mimi swala la
Mimi nimekuelewa sawa, haina shida.
Mjomba, naomba unisamehe.
Hebu tulia hapo, nitakutia makofi.
Kaka.
Twende huko. Twende huko ndani.
Nilikwambiaje?
Kaka nisamehe.
Unajifanya mnafiki na mwenzio, mnanipigia simu mimi.
Kaka nisamehe.
Dada yako huko, sijui nini. Au sio?
Kaka ndio, nisamehe, nisamehe kaka, sirudi yake.
Alafu leo hii umetoka kumchukua dada huyo huyo unampeka kwa huyo huyo mwanamume ambaye ulinipigia simu wewe. Unataka kupigwa?
Sirudi yake Usinipige kaka.
Nakuuliza, unataka kupigwa? Nikupige bichwa.
Usinipige mjomba.
Kwa nini wewe usikii?
Naomba unisamehe mjomba.
Eh? Hivi wewe ni mtoto wa namna gani wewe? Eh?
Mjomba, hebu toka, nenda kwenu, toka, toka. Nenda kwenu.
Eh?
Mjomba.
Wewe. Eh?
Uncle.
Na mjomba.
Uncle.
Naam.
Mjomba basi inatosha.
Hebu mwache yule dada kwa sikii bwana, mimi sitaki. Unajua unataka kutugombanisha familia, mtoto ana akili kabisa. Wewe.
Basi inatosha.
Nakuja.
Mjomba Mwambata.
Na mjomba.
Basi inatosha basi.
Sikiliza sasa mjomba.
Waliokufa Mungu awarehemu. Hatari na nusu. Cheka. Wanadamu tumeahidiwa pepo uko mbele za haki, na hiyo ni kwa wale tu waliokuwa wametenda mema. Na huko kwenye pepo huko kuna wanawake wazuri sana, mahurulaini, na hao mahurulaini watakuwa ni wanawake kwa ajili ya matumizi ya wanaume walio peponi. Na hiyo pepo hiyo, ukiwa mtenda mema unaanza kuipata duniani, na ama pengine baada ya kuwa umekufa upo kaburini, shimo lako likawa sehemu ya pepo pia. Lakini mimi Baba Haji, Cheka, unachonipa naona ni kitamu sawa sawa au nusu au 75% ya wanawake hao wa peponi. Yaani raha nimependelewa naipata hapa hapa duniani. Binadamu mimi. Cheka. Niacheni nyie. Sina vya kuelezea zaidi. Maana ni tamu kama nini, ile nini kuinyanyavua, kuidadavua ni vigumu. Lakini eti hayo ndo maajabu. Mimi nilivyokolea hivi kwako, wewe hujakolea hivi.
Na ati bado una mawazo kuwa mume wangu, mume wangu, mume wangu, mume wangu. Mfano light ingelikuwa mimi, ningesema hivi, we bwana, babaje we, mimi hapa nimefika. Tena ungeweka na mabavu kidogo. Nimefika, kaongee na mama yangu, baba yangu, wazazi, mshenga, hapa hapa mahari itolewe hapa hapa, ndoa ipite, mashehe waje. Huna hata mambo mengi, ukitaka hata masaafu tu.
Babaji, nishatimiza ahadi yako. Usijisahaulishe ahadi yetu. Nataka kurudiana na mume wangu. Sijui kama tunaelewana. Na tafadhali usiishi nje ya makubaliano yetu.
Mjomba, mtoto wa kike apigwi na fimbo hiyo. Na wala apigwi na kanga kama kanga unaosema watu.
Kumbe
Ukisikia mwanamke anapigwa na kanga, sio kanga unaoijua.
Kweli?
Ala. Atakuja kukudharau ukimpiga deile. Unaelewa? Kwa hicho ulichomwadhibu, kama ana akili ataelewa.
Ndio.
Basi inatosha.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Sawa.
Mimi sikai.
Sawa.
Naona kwa dadako hapo sifiki. Ndio, unaelewa vizuri. Mara ya mwisho mimi na dadako Mama Kitale maongezi yetu hayakuwa mazuri.
Ndio.
Nafikiri moyo unakumbuka.
Nakumbuka.
Alinipa radhi. Na mimi sitaki kuonana naye tukapandisha na hasira tena. Sababu anajifanya anampenda sana, chozi afu mimi anaona kama hopeless kidogo. Umeelewa? Mimi naenda.
Sawa mjomba. Ila hilo swala lako wewe na mamako, mimi nitalifanyia kazi.
Sawa, haina.
Mjomba, hilo litaisha.
Hii basi wewe haina shida, wewe utajua namna ya kulimaliza. Mimi sina tatizo.
Haina shida.
Yeye ndo mwenye tatizo na basi balida.
Mimi nitalimaliza leo mjomba.
Takbir. Basi ndio hivyo. Sema angalia sasa usije ukampiga tena.
Ah. Siwezi kumpiga.
Haya. Balida.
Chozi. Njoo. Shaondoka.
Ameondoka kweli?
Ameondoka.
Yaani mjomba leo umenifurahisha. Umenifurahisha leo mjomba. Asante mjomba, nakushukuru.
Mimi ndo mkubwa. Mimi ndo Mwambata Safi Magwebula.
Ndio maana nakuaminia mjomba.
Sasa yule kakako ni mtoto mdogo sana. Yule anazaliwa mimi namuona. Twende kwa mamako tukatulize roho dadangu.
Haya sawa.
Sikutaka kusonya, lakini hii limenitoka tu. Uniwie radhi kwenye hilo. Yaani kumbe bado tu nilichokifanya na maguvu nilotumia haijafaa. Nataka mmeo. Basi sawa, iwe kwa sharti hilo moja tu. Tunaweka makubaliano hapa kama ya damu. Yaani nitakapotaka makonye napata chap, hata kama saa 3 usiku. Unajileta hapa mama machinjioni, tunakuja nani? Yaani unakuja hapa nyumbani unanipa makonye. Umekubaliana? Utakuwa unaniletea mkasho. Kama hutaki tuharibu.
Hapana.
Umekubali? Utanipa makonye.
Hamna shida.
Hakuna shida. Haya, tupinge.
Bwana, hebu tuondoke basi.
Unataka tupinge utaki? Sasa hivi unakuwa kwenye hivi kama unalambisha kitu yani kwani tumeiba? Pia. Hii ni ahadi. Ahadi ya damu baina ya wawili wapenda nao. Haswa mimi nimempenda sana mwanamke mtamu kama kutoka Huru Line, wale wanawake wa Huru Line. Hii ni ahadi ya kuwa anarudiana na mume wake tu kwa ajili kama vile anasukumizwa kama uchawi, lakini mimi ndo anayenipenda. Na nitakapotaka makonye, hata kama saa 4 kasoro usiku ataleta, tunafanya mkashoo. Basi wewe nenda nyumbani, mimi niende huko kwa Ngokwe ambaye ni shabiki yule, ni msanii wake, utakachomwelekeza atafanya, ndio itakuwepo makonye. Upite njia hii ya nyuma.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako?
Hodi. Hodi.
Karibu kaka. Hey.
Ndio bana wewe.
Chozi mwanangu.
Tulia. Tulia. Unajua huyu amefikaje hapa?
Sasa kaka, unavyoniuliza mimi nitajuaje?
Huyu ameletwa na kaka yake.
Kaka yake?
Ndio.
Kaka yake gani?
Wewe una watoto wangapi? Huyu ameletwa na Kitale.
Kitale?
Ndio.
Wamekutanaje Kitale na huyu?
Sasa hilo swali langu tena. Si muulize mwanao. Hodi huku. Hodi wenyewe.
Karibu.
Ah, Somoe.
Karibu.
Haya, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Vipi na hali?
Salama.
Sawa sawa bwana. Mjomba shemeji, mimi ni mgeni wako, na kabla ya kuja hapa nilipita kwanza dukani kwako pale, nikaona hapa pamefungwa, nikasema si vibaya basi nije nizungumze na wewe hapa nyumbani chochote. Kwa nikutake radhi kwanza, unisamehe, unipe muda wako kidogo tuzungumze mawili matatu. Vipi kwanza wazazi wapo?
Hawapo.
Wametoka kidogo, bila shaka shambani, muda ndio huu. Sawa, kuna jambo kidogo linaendelea. Mjomba shemeji, ningependa nikueleze kwa sababu mimi kwa mtazamo wangu ni kama linakuchafua na nisingelipenda kuona wewe unachafuka. Hata wazazi wako watashangaa sana, haswa wakijua na mimi kumbe nipo katika hilo jambo, nipo katikati yake. Mimi nakujua wewe Somoe toka huko mtoto ng'aa. Sasa kama inatokea jambo la hivi nisipokuwa macho nalo na kulikemea, isitokee lisiendelee, itakuwa mimi basi ni hayawani. Nasubutu kusema hivyo, ashakumsema tusi. Jambo lenyewe ni kuhusiana na ndoa ya yule rafiki yangu mimi, swaiba yangu Ngokwe. Kama unavyokumbuka, ilikuwa kuna harakati hiyo ya kwamba ukawe mke wake, lakini wewe nikaona wazi usingekubali uolewe katika ndoa ya pili mitala, lazima ingekuwa ngumu na ukakataa na ile jambo. Sasa rafiki yangu mimi kwa sababu hana akili, akili yake kidogo sio nzuri, samahani, yani hakutafakari vizuri na uvumilivu ni kama umemshinda fulani, akafuata unachotaka wewe, kwamba ni kama hutaki ndoa ya mke wa pili uolewe hivyo, akamwacha mkewe.
Kamwacha mkewe?
Oho.
Sisi tulivyoshuka stendi mama, tukakutana na kaka. Kumbe kaka anafanya kazi ya ukondakta. Akatuuliza, Salma akamwambia tunaenda kwa Walidi. Akaturudisha kwenye gari, ndo akatuleta nyumbani.
Tena. Mimi nilijua. Yaani nilijua kwamba haya mambo yatatokea Kitale. Nilijua kabisa. Ndio maana nasema kila siku Kitale simtaki nyumbani kwangu. Kwani yeye si dada yake? Kwa nini anamfuatilia fuatilia? Eh? Mwenyewe katoka hapa kaenda kwa mchumba wake Walidi. Hakichomfanya yeye Kitale amchukue huyu, amrudishe tena mpaka huku. Ni nini? Alafu kaka, nikiwa naongeaga na Kitale unaniona mimi mpuuzi sana, alafu upendi kabisa kunifuatilia mambo ya Kitale. Kwa nini lakini? Sasa leo kiko wapi sasa?
Walidi. Walidi huyo alioacha kumuoa Chozi akaenda kumuoa Mbuki.
Mama.
Kumbe nimetondesha kidonda. Ah, muwe na siku njema.
Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Ipi siri yako mama?
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako, siri yako, kila mtu yeye
siri yako. Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako? Kila mtu asiri yake moyoni mwake, ipi siri yako mama?
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, ipi siri yako mama?
Siri yako.
Aya, kila mtu asiri, kila mtu asiri yako, siri yako, kila mtu yeye.